Naomba niwakaribishe katika ibada hii ya siku ya Bwana ya tatu kabla ya Pasaka, ibada ambayo itakuwa tutaingiza wakfu viongozi wa jumuiya na viongozi wa vikundi, na ibada ambayo ni mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matukio hayo basi, ibada yetu leo itachangamka. Kwa matukio hayo tutaichangamsha kama Mungu atakavyotujalia. Tunaomba tusome kwa pamoja ile Zaburi ya 19. Zaburi ya 19 mstari wa kwanza hadi wa sita tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 19 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza hadi ule wa sita tusome kwa kupokezana. Tukifika ule wa sita tutasoma kwa pamoja. Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga latangaza kazi ya mikono yake. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilizikani. Kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, na furaha kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Na tuianze ibada hii yenye mashangilio kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Tuanze na kwaya ya Upendo. Baada ya kwaya ya Upendo, kwa mwinjilisti. Kwa Upendo, kwaya.
Jinsi wewe ulivyo mkuu, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo unafurahia, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Bwana, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, nikikumbuka kama ulivyompeleka mwana afe azichukue dhambi kuyatambua ni vigumu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, Yesu Mwokozi, utakapo kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru, wote wajue, roho yangu jinsi wewe Bwana. E Bwana muumba, mkombozi na mfariji wetu, katika neema na utakatifu, utusikie kwa ajili ya neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungame Mungu dhambi zetu, tukiwa tumepiga magoti. Ungamo la tano. Ili tuachane na dhambi maishani mwetu na tuweze kupokea kutoka kwako uzima wa milele. Usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Milima na vilima vitaondoka, bali wema wangu hautaondoka kwako, asema Bwana akuhurumiaye.
Kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Antifoni na Zaburi ukurasa 284. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Ee Bwana, usikie kuomba kwangu. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi. Kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako. Siku zangu zika kivuli kilichotanda.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu Bwana akae nanyi. Tuombe walio nje waingie. Mtakie jirani yako kushoto na kulia, ukimpungia mkono ukimwambia amani ya Kristo iwe nayo milele. Amani ya Kristo. Mpungie, mpungie ili tuweze kuimba mahali ni pazuri. Kisha mpungie ndo tuna na upendano mazuri kwa wakae na amani waliookoka, nasema wakae na amani waliookoka. Vigelegele na makofi mengi kwa Mungu wetu. Aya siku ukurasa wa 307 inasema, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, twakusihi, tunajua pendo lilo nalo juu ya maisha yetu, na ndiyo maana ukaona kuyagharimu maisha yako kwa ajili yetu si kitu, ili sisi tuwe kitu mbele ya kiti chako, ili sala na dua zetu zipate kibali na mwishowe tukaufikia uzima wa milele. Utujalie watoto wako tukazae matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Tusikie somo.
Hadi wa 5. 1 hadi 5. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hili ndilo neno.
Kusimama chini ya msalaba kama kivuli cha mwanga wakati wa mchana, kama mlima nyikani, kambi safari, Ukurasa wa 257 kwa ajili ya tukio maalum, tukisema: Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye vitu vyote.
Nyingine tunaendelea kukushukuru, sadaka za sifa, sadaka za shukrani, tukijua ni wewe Mungu mtendaji mkuu. Endelea kuwa upande wetu Baba, fungua akili zetu tuweze kuelewa maandiko, kwa maana wewe ni Bwana. Utukufu na wewe tangu milele na milele. Naomba utusikie. Amen. Tukiwa tumesimama, naomba waraka kwa Warumi ule mlango wa 8. Tukiwa tumesimama, waraka kwa Warumi mlango wa 8 mstari wa 18 hadi 23. 18, waraka kwa Warumi mlango wa 8, 18, 23. Kwa maana ya hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vimestiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja na navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukiutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kichwa kinasema furahini katika neema yake tutunze mazingira. Furahini katika neema yake na tutunze mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu mpaka leo hii tuko hai. Ni neema ya Mungu mpaka leo hii tuko wazima. Na hata kama kuna mahali afya zetu zimetetereka, bado neema ya Mungu imetufunika mpaka leo tupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inavyotueleza kama tulivyosomewa katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia ikiwa inaeleza juu ya Mungu alivyoanza kuumba. Lakini mbili, katika Zaburi tuliyosoma ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 6, vyote vinazungumza kwa habari ya ukombozi wa mwanadamu na vitu vyote ambavyo Mungu alimpa, kwa sababu kwa kosa la mwanadamu ardhi ililaaniwa, kwa kosa la mwanadamu ukame ukatokea, kwa kosa la mwanadamu mafuriko yakaja, kwa kosa la mwanadamu mafuriko yalivyokuja yakachukua na ng'ombe ambazo hazikumkosea Mungu. Kwa kosa la mwanadamu lilisababisha maradhi. Kwa kosa la mwanadamu lilisababisha viumbe vingine vife kwa njaa kwa sababu ya ukame. Kwa hiyo Biblia inavyotuambia, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru, ule mstari wa 21, kwa kuwa viumbe navyo vitawekwa huru. Biblia inatueleza mamlaka mwanadamu aliyopewa, Mwanzo 1:28. Mungu akambarikia akawampa atawale samaki wa baharini na kila kitu. Namna ya utawala wa kumiliki na kutawala mwanadamu alipewa. Na zaidi ya kupewa kumiliki na kutawala katika Mwanzo 1:28, Biblia inatueleza vizuri ili kwa kuwa Biblia inasema kila asomaye na afahamu kwamba mwanadamu alipobishana na Mungu kwenye agizo, vile vitu utawala alimwachia Ibilisi, Shetani. Na ndiyo maana Yesu alipokuja pale msalabani alisema imekwisha. Ndiyo maana anaitwa mkombozi. Amekuja kutukomboa na vitu vyetu, kwa sababu kama akikukomboa wewe, amekomboa na nyumba yako, amekomboa na zile kuku ambazo watu walitakiwa waziloge zikafie mbali. Kwa kuwa Mungu amekukomboa wewe, hawataweza kuloga hata zile bata, kwa kuwa ulinzi wa Mungu upo hadi kwenye bata. Hawataweza kugusa familia, kwa sababu ulinzi wa Mungu upo hadi kwenye familia.
Hawataweza kugusa shamba kwa sababu ulinzi wa Mungu uko hadi shambani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu akikombolewa, Biblia inatuambia na hivi viumbe vinasubiriwa, kwa sababu mwanadamu akikombolewa na hivi viumbe vimekombolewa, na mwanadamu anapewa utashi. Katika Methali 2:6 Biblia inatueleza juu ya Mungu kuwapa watu ufahamu au maarifa. Mungu anatufundisha namna ya kuingia na kutoka. Na kama Mungu anatufundisha namna ya kuingia na kutoka, anatupa mbinu ya namna ya kuombea mashamba yetu, anatupa mbinu namna ya kuombea watoto wetu, kuombea mali zetu, kuombea akaunti zetu, kuombea afya zetu. Mungu anatupa mbinu namna ya kuombea viti vyetu tulivyopewa. Kwa hiyo Mungu anapotupa mbinu, tukipewa zile mbinu kutoka kwa Mungu, ndiko tunaweza kuutunza uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupewa hiyo mbinu ya kuweza kuutunza uumbaji, na wewe utaona ukiambiwa namna ya kutunza utaona kama unaonewa. Lakini Mungu akikupa mbinu, kwa sababu hutakubali wewe uwe unampenda Kristo alafu vitu vyako vinaharibika, hutakubali. Kwa hiyo manake utaviombea vile vitu. Kwa wewe kuviombea vile vitu na vyenyewe vimesalimika. Kwa wewe kuombea kile kiti na chenyewe kimesalimika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo tunafurahi katika neema yake kwamba Mungu aliyekuja kutukomboa sisi ametukomboa na kila kitu chetu. Ukisoma kitabu cha Kutoka, Biblia inatueleza vizuri. Wakati Musa anatoka na Wanaisraeli kule Misri, aliwaambia hatutaacha hata unyayo kwenye nchi kinachotuhusu. Tutaondoka na vitu vyetu vyote. Kwa hiyo na sisi ambao tumemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, na vitu vyetu, na vitu vyetu. Kwa hiyo hainogi sana ukasikia mtu ameokoka alafu watu wanambukulia. Hainogi sana ukasikia mtu ameokoka na huku wanamkaba usiku. Hainogi sana. Hainogi sana ukasikia mtu ameokoka na huku wanampiga chali. Haitanoga sana. Hainogi sana ukasikia mtu ambaye ameokoka vitu vyake, uchumi wake unaenda down. Tunategemea kuona mafanikio ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko kufunguliwa kwa uchumi wetu, kwa sababu tukimpokea kuwa Bwana na Mwokozi, amekomboa kila kitu cha kwetu. Na ndiyo maana Biblia inapotuambia Zaburi ya 122, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Ninayo furaha kwa sababu humu nyumbani mwa Bwana ndimo kwenye utoshelevu. Mungu ananitosheleza kiroho, Mungu ananitosheleza kimwili, Mungu ananitosheleza kimazingira, kwa sababu Mungu ndio anayetimiliza furaha yetu. Ingekuwa atimilizi furaha yetu ni wa Filipi au ni wa Efeso? Ni wa Filipi 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana. Wa Efeso. Mbona 24 ninayumba? Wa Filipi 4:4. Furahini katika Bwana. Tena nasema siku zote mfurahi, na upole wenu ujulikane na watu wote, na hivi lakini tuachane na hayo. Ukichukua ile furaha ya Zaburi ya 122, nalifurahi walipotuambia twende nyumbani mwa Bwana, unakutana na ile Zaburi ya 27 mstari wa 4, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana niutazame uzuri na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Utaiunganisha na ile Zaburi ya 23 mstari wa 8, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Utakuwa umekombaini na ile Isaya 45 mstari wa 2 kwamba huyu Mungu amekutangulia na kuvunja kila mapingo, kwa sababu ya Yeremia 29:11, na yajua mawazo nayokuwazia. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na yajua mawazo nayokuwazia ni mawazo ya amani, kwamba ufurahi, sio ufurahi tu mwili wako, ufurahi na hata ukiwa kwenye hicho kiti cha uongozi, kwa sababu ni talanta umepewa. Umepewa na Mungu aliye hai. Ndiyo shamba lako, utakuja kuulizwa. Kwa sababu Warumi Mhubiri 12:14 Biblia inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila neno la siri, liwe zuri au liwe baya. Ukija kwenye Mathayo 12:33 Biblia inatueleza, kwa maana kwa mti wake mtu hutambulikana. Sisi tumetambulikana, tuna furaha kwa sababu Mungu asili ya furaha yuko na sisi na anatufanikisha, iwe itakapokuwa, iwe mvua iwe jua.
Kupita tutapita, na tunafurahi kwa sababu Mungu ametuambia namna ya kukaa, na ndio maana kila leo Mungu anatupa ufahamu, na ndio maana ufahamu mwanadamu aliyompa ana uwezo hata wa kufuga nyoka. Mwanadamu Mungu uwezo aliyompa ana uwezo wa kufuga mamba. Mwanadamu uwezo aliyompa anaweza akapiga hata picha na tembo, akapiga picha hata na simba. Mwanadamu ni uwezo aliyompa, ni utashi wa hali ya juu kuvimiliki na kuvitawala. Kwa hiyo na sisi tunafurahi. Biblia inatuambia hivi vitu mwanadamu akifunguliwa, na hivi vitu vimefunguliwa. Kwa sababu hivi vitu hakuna kuku, labda kama ukiiuliza, hakuna kuku itakayo ukiiuliza kama ingekubali yenyewe ikatolewa kafara kwa mganga, hakuna kuku ingekubali. Kwa hiyo wewe ukifunguliwa, yule kuku atakuwa kafara kwa mganga, atakuwa kafara kwa mizimu, atakuwa ni chakula chako ulichopewa na Bwana katika Mwanzo mlango wa 3. Wanaosikia vizuri, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viongozi ambao mmepewa shamba na Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema, amewapa wajibu. Na ule wimbo namba ngapi ule? Wajibu mwema watoka kwako Bwana mwenye utukufu, neno jema ndilo jina lako Yesu. Nimejua wengi sio Walutheri. Nimeshagundua, nisiwaibishe tena zaidi kwa sababu anachukua kwenye kamera kwenye hii tubutubu wasije kaonekana watu hawajui kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Lengo Yesu ni mwanzo wa kazi shambani. Mmekuja kuanza na Bwana, muenende na Bwana, mmalize na Bwana. Na ndivyo inavyotakiwa. Kama Mungu amekuja kutupa furaha, alitupa hiki kiti tuwe na furaha. Ametupa katika uumbaji, kuutunza uumbaji. Hawa watu uliopewa ni uumbaji wa Mungu. Usije ukaangalia tu mahindi. Hata hawa watu uliopewa kwenye jumuiya ni uumbaji wa Mungu. Au unadhani ni uumbaji wa kwako? Ni uumbaji wa Mungu, unatakiwa utunze. Kwenye hicho kikundi ni uumbaji wa Mungu, unatakiwa utunze, kwa sababu kesho Mungu atakuuliza umpe hesabu. Hawa watoto ni Mungu, ni uumbaji wa Mungu, amekupa, kesho utampa hesabu. Huyo mke, huyo mume, Mungu atakukuuliza hiyo karama uliopewa, huyo mchumba, kumbe mchumba utoe hesabu, mume na mke, kumbe utakuja kutoa hesabu kwa Mungu aliye hai, kwa sababu amekukabidhi, ni uumbaji wa kwake. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetusikia. Utufunike kwa uweza wa neno lako, tuendelee kuijua kweli yako ituweke huru tangu sasa na hata milele. Amen. Ila zawadi gani mimi nita ila Baba uzi pia Baba pokea tena uzi pia. Mwenyezi Mungu Baba yetu, watoto hawa wamekimbilia. Nani tajiri kama wewe? Nani mwenye vyote kama wewe? Na wamekubali kutunza uumbaji kwa kurejesha fungu hili la 10 kwenye kiti chako Mungu unayeona, na peke yako unaweza kuchunguza mioyo kwa undani. Mungu wa rehema, fungu hili la 10 likawe baraka kwao, kawaweke kwenye viwango vya juu, Na ulinzi mkubwa, ukawashangaze kama tulivyoimba 391, Bwana Mungu unashangaa, ukawashangaze tena. Mungu wa mbinguni huna choyo. Baba, wabariki na uwalinde tangu sasa na hata milele. Uso wako uende pamoja nao. Amen. Watu mnaopendwa, Bwana Mungu awabariki na awalinde. Bwana, tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea watu mbalimbali kwenye usharika wetu. Mungu wa mbinguni, hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya familia ya Edward, hatuwezi tukanyamaza kwa roho ya upendo ulioachilia. Hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya familia ya Engineer Simon Sumari. Hatuwezi tukanyamaza Baba, nafsi zitatuhukumu. Hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya familia ya Mama Ngoo. Hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya kamati ile maalum, e Bwana, iliyowekwa kwa ajili ya wadau wa maendeleo ya usharika huu. Hatuwezi tukanyamaza kwa wale ambao mioyo yao kweli imepondeka kwako, wakijua na kutumikia wewe. Hatuwezi tukanyamaza juu yao. E Mungu wa rehema mtakatifu, hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya familia ya Grace. Hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya familia ya Mirongo. Hatuwezi tukanyamaza, Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya familia ya Peter. Hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya familia ya Dr. Lyamuya. Hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya familia ya Makanza. Hatuwezi tukanyamaza, e Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya kwaya hizi. Hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya jumuiya hizi. Hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya viongozi waliokutumikia miaka 5. Hatuwezi tukanyamaza, shukurani nyingi zikufikie Baba yetu wa mbinguni. Hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya hawa wapya uliowateua tena, wamekuapia wewe Mungu uliotukuka. Baba, hatuwezi tukanyamaza kwa ajili ya mtu yoyote yule ambaye bado ana mapenzi mema kwa ajili ya familia ya Mama Majuma. Hatuwezi tukanyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuwezi tukanyamaza, e Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya watoto wako ambao wanajitolea kuombea usharika huu na kuombea maendeleo ya kiroho ya usharika huu na wanaoombea maendeleo ya kiuchumi wa usharika huu. Hatuwezi tukanyamaza juu yao. Hatuwezi kabisa kunyamaza. Nasi Baba, tukitamka kwenye hii madhabahu, hata kama hawapo, wewe Mungu upo, na hapo walipo wewe upo. Baba, baraka hizi ziambatane na sisi sote tuliotoa shukurani ya mwisho wa mwezi, tulishindwa kujizuia, ili Baba, kwa namna ulivyotuepusha na mambo mengi ya kustajabisha, Baba, ukapokee sadaka zote, kusiwepo mchango hapa madhabahuni, bali zote zikawe sadaka zenye kibali. Wameacha vyote, wameona kazi sio ya muhimu kama ibada, ndio maana wako hapa. E Bwana Mungu, kakumbuke kwa tendo hili jema. Mungu kawakumbuke kwa tendo hili jema. Mungu kawakumbuke kwa tendo hili jema. Utukufu una wewe Mungu tangu milele na milele. Amen. Baba yetu, tushukuru praise team, tushukuru kwa injilisti, wazee wa kanisa waliozamu na wasiozamu. Tushukuru washarika wote mliotoka mbali na mbali. Mungu mwenye uwezo awe pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Na niwatakie baraka za Mungu mnapoenda kuingia mwezi mpya. Mungu akawaonekania yale yaliyowataabisha mwezi huu wa tatu, kwa neema ya Mungu yasiwataabishe mwezi wa nne. Yale mafanikio uliyoyategemea mwezi wa tatu, kwa neema ya Mungu mwezi wa nne ukayapate. Yale maombi unayomuomba Mungu usiku na mchana, kwa neema ya Mungu akakuonekania mwezi wa nne.
Kawe mwezi wenye baraka na ushuhuda mwingi kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Sadaka yetu ya ABC A ni 123,250. B wamepata 99,100 na C wamepata 86,200. Mungu awabariki nyote kwa ajili ya kazi za Mungu. Tunamshukuru Mungu sana leo tunao Chedi. Chedi, simama utusalimie, mwana mpotevu. Ni mwana mpotevu huyu amerudi. Rudi tu kwa babako. Mwana mpotevu. Tunashukuru sana. Wimbo maalum tuwaimbie kwa nguvu zote walioingia kazini 312. Na hao walioingizwa kazini ndio wanatakiwa waimbe kwa sauti kuliko sisi, kwa sababu sisi tunawasindikiza. Sisi hatuja hapa, nyie ndio mmeapa. Mlio hapa muimbe kwa nguvu, sisi tunawasindikiza tu. Sisi hatuja hapa. Na kuapi